Tunataka, hatutaki vurugu, tunataka vitu vyetu virudi, amani. Hatusamei manake ingekuwa basi mzigo wetu uregee.
Nilikuwa ni kwa nyumba nikasikia kuna mshikaji ametolewa sehemu yake, na nimekuja kweli, nimeshuhudia ni kweli, na amefichwa hapa ndani.
Tunawapa dakika 5, tunawapa dakika 5 tu.
Sisi tunataka haki yetu turegeshewe.
Na ndio maana mimi nikasema I will go out of my way, niende nikaombe ardhi kwa washikadau ambao wanajua masuala ya maendeleo na umuhimu wake.
Wakisema watawasaidia, mimi nataka niwaambie kala walacha pesa kukiwa ndani za kwako unaamba simanya undaguzirwa endoka dai pesa za kwako, maanake serikali imeamua inanunua hiyo ardhi.
Nam, nikitumini kwamba ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika Mwanga wa Kilele. Mie ni Ali Vincent, lakini kwanza tupate vidokezo. Maandamano ya amani yashuhudiwa Mombasa. Jomvu kuwa mwenyeji wa siku ya kitaifa ya kukabili matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya. Uhaba wa maji Kwale kufika kikomo kufuatia uzinduzi wa mabwawa ya maji ya Tsimanya na Njalo. Karibu. Maandamano yaliyoandaliwa na vijana ya Gen Z yamekamilika kwa amani katika jiji la Mombasa, tofauti na hali ilivyoripotiwa katika baadhi ya maeneo mengine nchini ambapo polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Mwanahabari wetu Farida Ali anatuanzia taarifa zetu na kina cha taarifa hiyo.
Hakuna visa vya uharibifu wa mali ya umma wala vitendo vya wizi vilivyoripotiwa wakati wa maandamano hayo. Maafisa wa polisi walionekana kushirikiana kwa karibu na waandamanaji huku wakihakikisha usalama na utulivu katika maeneo mbalimbali ya jiji. Waandamanaji walisikika wakiimba nyimbo na kutoa wito wa haki kwa wenzi wao waliopoteza maisha au kujeruhiwa wakati wa maandamano yaliyohusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025.
Tunataka nene?
Sisi tumekuja hapa to commemorate wale ambao walipoteza maisha yao. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa.
We are reminded that we lost comrades in the struggle for merely voicing their concerns against misgovernance. Their courage was intended to drive the nation forward, not to lead to their unfortunate demise.
Kutokana na hali ya utulivu iliyoshuhudiwa, Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amewapongeza waandamanaji kwa kuendesha maandamano yao kwa amani bila kuzua vurugu wala kuharibu mali ya umma.
Nawashukuru kwa kufanya maandamano ya amani, na hata last year tulifanya hivi tu, na hata unakumbuka Waziri Murkomen alisema Mombasa ndio walifanya maandamano ambaye ilikuwa sawa na amani, na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho, mkakuja vizuri, hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenu tutashughulikiwa, na sasa tukifika hapa tumefika kikomo. Nawatakia kila laheri, na tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa.
Farida Ali nikiripotia Mwanga wa Kilele.
Asante sana mwenzangu Farida Ali. Tukisonga mbele ni kwamba hali ya mshike mshike imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini katika maandamano ya kuadhimisha siku ambapo takriban vijana 60 waliuawa katika maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Purukushani hizo zimeshuhudiwa katika eneo la Githurai jijini Nairobi, huku baadhi ya waandamanaji wakishikwa na polisi akiwemo muundaji maudhui Eric Omondi. Awali gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ameituhumu serikali kwa kutowapa raia fursa kutekeleza majukumu yao ya kuandamana kikatiba.
Today, what I've seen is an interference with the exercise of that right. We wanted actually to lay the wreaths on the grounds, the precincts of Parliament. That was not possible because Parliament was barricaded and the whole town was actually barricaded.
Hayo yakijiri, familia za waliouawa katika maandamano ya Gen Z tarehe 25 Juni mwaka 2024 wameungana na viongozi wa upinzani na wale wa mashirika ya haki za binadamu kuwakumbuka waliouawa katika maandamano hayo nje ya bunge la kitaifa la Nairobi na kuweka maua. Familia hizo zimeelezea masikitiko yao kutokana na mauaji hayo, huku wakiitaka serikali kuhakikisha familia hizo zinapata haki ya wapendwa wao. Familia hizo zimetaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wa polisi waliohusika na mauaji hayo, wakisema fidia haiwezi kurejesha uhai wa walioaga.
Sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu.
Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government. Above all, accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. Nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu.
Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua.
Mimi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years.
Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema, compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops.
Viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, Martha Karua na viongozi wa mashirika mbalimbali ya haki za binadamu wameandamana na familia hizo huko Nairobi.
We are also with the mother of Rex Masai and all the other families that we march with today. So we say thank you for coming out to stand in solidarity with the families and to march with the families. We are marching to Parliament to lay these wreaths in honor of the departed heroes. And we expect security and peaceful demonstrations today. Anything happening otherwise is state-sponsored goonism, and we are telling the IG of police, we shall hold you and the officers responsible. Thank you and God bless Kenya.
Waziri muhusika mwenyewe alisema walipatiwa notisi kikamilifu. Na pia kwa hafla hii tunaandamana pia na waathirika na vile vile familia zao.
Mashirika mbalimbali ya kijamii yameshiriki maandamano ya leo katika eneo la Mombasa, huku wakielezea kusikitishwa na vitisho walivyopata awali kutoka kwa idara ya polisi. Francis Oma ni afisa wa dharura katika shirika la Muhuri.
Katiba ni yetu. Kwa hivyo leo tuko tayari, tuko ngangari, tuko barabarani, familia zao pia wamekuja wale walioathirika. Pia mimi ni mwathiriwa mmoja, maanake mimi nilishikwa nikafungwa, nikawekwa masaa 9 msamani. Lazima niseme ukweli wa mambo.
Tafadhalini, sisi tumekuja barabarani na amani, tuacheni tufanye commemoration yetu kwa amani. Vindumbwendumbe vote ambavyo sisi tunataka ni vyetu, msitupimie, tuacheni tufanye vile ambavyo, for as long as we are peaceful. Tukishamaliza, then we are going to call it a day, but we are saying enough with deaths.
Kwa upande wake, Bradley Ouna, mmoja wa wanaharakati wa haki za binadamu Mombasa, amesema kama mashirika wataendelea kuhakikisha serikali inakuwa na uwajibikaji katika kuwapa raia usalama.
Leo tunaenda maandamano kwa sababu ni haki yetu kwenda maandamano, kwa sababu tunaomboleza wale waliokufa, tunaomboleza wale walioumia, na serikali iwe ni kama Inspector General, ni rais, ni mtu mwingine yoyote vile, bora tumeshawa notify. Hakuna, hawana ruhusa ya kutuambia tusiende maandamano. Hao kazi yao ni kupatia security, na tuna expect maximum security ama we hold them accountable.
Kwa upande wao viongozi wa kidini, wakati wa kuanza kwa maandamano hayo mapema leo, wametoa wito kwa serikali na wananchi kuwa na tahadhari na vitendo vyote vinavyohujumu amani wakati taifa likiingia katika mwaka wa uchaguzi mkuu ujao.
Kwa wale wapendwa waliolala, wapatieni justice. Those people ambao walifanya matendo haya ya maovu, kwa ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini kusudi tupate amani na tuendelee kujenga nchi yetu. Na lingine ni kwamba pia hapa mbele kuna election inayokuja, na kama tutafanya mambo yasiyokuwa mazuri kipindi majira haya, hata election hii haitakuwa nzuri. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tuanze kujenga kuanzia sasa, na kujenga kwetu ni uamuzi ambao tutakaouweka sasa kipindi majira haya, na ombi letu kwamba uamuzi huo wacha ukawe ni uamuzi ulio bora kusudi tujenge nchi yetu kwa pamoja.
Hata hivyo, biashara katika eneo la Kongowea hapo Mombasa zimeendelea kama kawaida licha ya uchache wa wateja. Akizungumza na meza yetu ya habari, mwendeshaji wa tukutuku Festus Mlandi amesema eneo hilo limeshuhudia utulivu. Festus pia ameongeza kuwa baadhi ya biashara katika eneo la Kongowea hazijafunguliwa kwa hofu ya ghasia, huku akibainisha jinsi biashara ya usafiri ikiwa chini hii leo.
Kulingana na siku ya leo, ukilinganisha na siku hizi za kawaida, siku ya leo watu hawajachangamka, wengi hawajafungua biashara. Kama sisi watu wa tuktuk, kila mahali tukitembea tunapata hakuna kazi, watu hawako kwa masteji, tunazunguka hatupati kazi. Kwa ufupi, kazi ya leo iko chini kabisa, watu hawajatoka. Na kwenyewe hakujatokezea ghasia yote, wala hakujaonyesha dalili ya kuwa kama maandamano yameanza ama hayajaanza, lakini hao watu wenyewe hawako. Kumetulia tu, biashara zimefungwa, kama sisi barabarani hatupati kazi kabisa.
Kwa upande wake, Masi Mwaniki, mfanyabiashara wa matunda katika eneo hilo, amesema amelazimika kufungua biashara hiyo ili aweze kupata kibaba cha kujikimu.
Kwa mtazamo wangu, kulingana na hali vyenye iliko, hii maandamano vyenye inatokea, sisi wenye biashara inatuafekti sana, maanake hakuna biashara, watu wanapigana, wanaleta vitisho. Sisi wenye biashara tunaingia loss kubwa kuzuia mali yetu. Nimeamua kufungua biashara kuja nitafute riziki, kwa kuwa hii biashara ndo nategemea kila kitu.
Kwengineko, Kenya inatarajiwa kuungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na mihadarati na matumizi ya dawa za kulevya. Maadhimisho hayo ya kitaifa yanatarajiwa kufanyika katika kituo cha kutibu na kurekebisha tabia cha Miritini Rehabilitation Center, huku mbunge wa Jomvu Badi Twalib akiwa mwenyeji wa hafla hiyo ambayo waziri wa masuala ndani ya nchi Kipchumba Murkomen atakuwa mgeni wa heshima.
And on 26th, basically the same, I'll be hosting the International Drug Abuse and Illicit Substance Abuse here in Jomvu at Miritini.
Kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni World Drug Problem, Persisting Issues, New Challenges, Innovative Response. Na wakazi wa vijiji vya Tsimanya wadi ya Kubo Kusini na Njalo wadi ya Puma katika kaunti ya Kwale wana kila sababu kutabasamu baada ya gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo kuzindua miradi miwili ya ujenzi wa mabwawa ya maji. Miradi hiyo inayotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale kupitia mradi wa FLLoCA unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia utafaidisha familia 350 katika vijiji 6 eneo la Tsimanya na wananchi zaidi ya 250 katika eneo la Njalo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Achani amesema serikali yake inahakikisha sekta ya maji inaboreka ili kila mwananchi awe na maji safi ya kutumia nyumbani, kilimo, nyunyizi pamoja na ufugaji, huku akisema kuwa kufikia sasa serikali ya Kwale imechimba zaidi ya mabwawa 70 na visima zaidi ya 100.
Leo hii tumeleta mkandarasi ambaye ataweza kuliwekea fence ili bwawa, na mbali na kuliwekea fence pia atavuta maji kutoka hapa kutumia sola kuyapeleka pale madukani ili kuweka water kiosk ambapo watu wataweza kuchota kutoka hapo. Na vile vile pia maji yatatolewa hapa yatengenezewe troughs ambazo mifugo wataweza kunywa maji hapo kando. Na vile vile pia haya maji tutatengeneza sehemu ambayo tutaweza kufanya kilimo.
Kauli ya kiongozi hiyo imeungwa mkono na naibu gavana Chirema Kombo na mwakilishi wadi ya Kubo Kusini Andrew Mulei, akiwataka wakazi wa Kwale kulinda miradi ya serikali kwa manufaa ya kimaendeleo.
Na pia hapa tutaweka maji juu isafishwe, iko sola, maji iruke na mfereji mpaka ichote mahali mzuri.
Hatutaki kuwa tunakunywa haya maji yakiwa vile yalivyo. Tunataka tuweke mtambo, haya maji yawe yanasafishwa kwanza na yanatiwa dawa, ndio tunayanywa na tuyasambaze katika vijiji chote.
Nao wakazi wa maeneo hayo wakiongozwa na Rafael Nzuki wameshukuru serikali ya kaunti hiyo na kutaja kuwapunguzia dhiki ya kutafuta maji kutoka mbali na pia kusaidia mifugo yao.
Inapenda kutoa shukrani ni kwa ajili ya yale mengi ambayo umeweza kuyafanya katika jamii hii, hasa kuleta mradi huu wa bwawa la maji hapa Simanya. Linaweza kutusaidia. Tukiangalia bwawa lenyewe tunaona limejaa maji. Maji haya ambayo yameingia hapa yanaweza yakatumika kwa muda wa miaka 2 bila kunyesha mvua, na maji yawe yako sawa na wananchi wawe wanapata maji.
Na baada ya taarifa hiyo tupate tamko kutoka kwa wafadhili wetu. Tusome pamoja, tubadili maisha, tuandike historia. Kila mtoto anayesoma leo anajenga kesho iliyo bora.
Kitabu kimoja kinaweza kuwasha ndoto, kuibua vipaji, kujenga ujasiri na kubadilisha maisha ya mtoto milele. National Read Aloud 2026 si tukio la kawaida. Ni harakati ya kitaifa ya kuunganisha sauti za watoto milioni 1 kutoka kaunti zote 47 za Kenya, wakisoma pamoja kwa wakati mmoja, wakituma ujumbe mmoja wenye nguvu kwamba elimu, usomaji na uhifadhi wa mazingira ni msingi wa mustakabali wetu. Tunapoamua kusoma pamoja, tunachagua kujenga taifa lenye watoto wanaofikiri kwa kina, wanaoheshimu mazingira, wanaothamini urithi wetu wa wanyamapori na wanaoamini kuwa wana uwezo wa kubadilisha dunia. Start a Library Trust inakualika uwe sehemu ya historia hii tarehe 10 mwezi wa 7 wa mwaka huu kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Dhamini mtoto kwa kiasi cha shilingi 500 tu. Dhamini shule kwa balozi wa usomaji. Jiunge nasi kuandika historia ambayo vizazi vijavyo vitaikumbuka. Kwa pamoja tusome leo ili tujenge Kenya ya kesho. Mtoto anayesoma si tu anajifunza kusoma, anajifunza kuongoza, kuota na kubadilisha dunia. Tamko hilo linatamatisha Mwanga wa Kilele. Nimekuwa wako msomaji Ali Vincent, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha taarifa hizi, tunakutakia usiku mwanana. Lala unono.